Napenda kuishukuru serikali hii ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo imeenda kuona uwanja wa ndege wa Mbeya. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaishukuru sana serikali hii kwa sababu wameweza kuweka taa ambapo tunaweza sasa kusafirisha kutua ndege usiku kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba sana nieleweke vizuri. Nina ombi moja. Uwanja ule wa mkoa wa Mbeya, uwanja wa ndege unaitwa Songwe International Airport. Nilikuwa ninaomba sana ule uwanja ubadilishwe,
Taarifa, taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
ule uwanja jina libadilike, liitwe Mbeya International Airport, kwa
Taarifa, taarifa.
Taarifa.
sababu mara nyingi
Mheshimiwa Suma, kuna taarifa.
Taarifa.
Mheshimiwa Neema.
kwa sababu
Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaka nimpe taarifa dadangu Mheshimiwa Suma Fyandomo Ikenda kwamba swala la uwanja wa Songwe si uwanja wa mkoa wa Mbeya na ni uwanja wa kanda ya nyanda za juu kusini. Kwa hiyo wanapotafakari na kusemea uwanja ule wakumbuke kwamba sio wa kwao Mbeya, ni wa kwetu wote. Asante.
Mheshimiwa Suma Fyandomo, unaipokea hiyo taarifa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, hiyo taarifa siipokei. Mheshimiwa Mwenyekiti, ule uwanja ni uwanja wa mkoa wa Mbeya, uko ndani ya mkoa wa Mbeya na hauko mkoa wa Songwe. Mkoa sasa hivi wa Songwe ni mkoa.
Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni vile ambavyo mimi ni Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni vile
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Taarifa.
ambavyo naweza nikajidanganya kwamba mabasi ya Shabibu ni ya kwangu mimi, badala ya kuanza kutafuta mabasi ya kwangu ambayo nitaandika Fyandomo Locomotive.
Mheshimiwa Suma, subiri kidogo. Mheshimiwa Suma. Mheshimiwa Suma.
Taarifa.
Mheshimiwa Suma, kuna taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba sana kushauri.
Mheshimiwa Suma, kuna taarifa kidogo. Mheshimiwa, taarifa hiyo.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kunipa nafasi. Naomba tu kumpa mzungumzaji taarifa kwamba ule uwanja sio wa mkoa wa Songwe, sio wa mkoa wa Mbeya, ni uwanja wa kanda. Kwa hiyo kuuita ule uwanja kwamba jina liwe mkoa wa Mbeya ni ubinafsi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru.
Mheshimiwa Suma.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninachosikitika hapa, hawa ndugu zangu wa mkoa wa Songwe wanajichelewesha kwa sababu wanajidanganya.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Ule uwanja ninaomba uitwe Mbeya
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Mheshimiwa,
International Airport.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
taratibuni, kama ni suala la uwanja, naomba tumwachie waziri atakapokuja atajibu kwa sababu limeshakuwa kubwa.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Suma, endelea.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninakushukuru sana, taarifa zao nazidi kutokuzipokea, na hata ukiangalia hapa wanaelezea kwamba uwanja ule ni wa kanda, lakini wanaokanusha hili ni wabunge wa mkoa wa Songwe. Hivyo ninasisitiza, ninaomba serikali ule uwanja uandikwe Mbeya International Airport.
Taarifa. Taarifa.
Nasisitiza. Mheshimiwa Mwenyekiti, mara nyingi tumekuwa na wageni.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Suma, taarifa. Mheshimiwa Esther Matiko.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba ulindie muda wangu tafadhali, maana nina mengi ya kuchangia. Asante.
Mheshimiwa Mwenyekiti, natoa tu taarifa maana ulizuia, lakini kwa anaendelea kuchakata kwamba uwe wa mkoa wa Mbeya. Sasa kuondoa hii mikanganyiko na mgawanyiko na kuleta utofauti kwenye hizi mikoa, nilikuwa napendekeza uwanja tufikiriwe kupewa hata jina la kiongozi ili usiwe na majina ya mkoa ili kuleta umoja.
Mheshimiwa Suma, taarifa hiyo unaipokea?
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa inaweza ikanikuna kidogo ya Mheshimiwa Esther Bulaya. Uwanja ule ninaomba kama mtafikiria kwamba muupatie jina la kiongozi maalum, ninaomba basi uitwe Tulia International Airport.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti. Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi mbona unaongea sana?
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Mheshimiwa Suma, subiri kidogo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, sipingani na hoja ya dada yangu Mheshimiwa Suma, lakini concept iliyopo kwenye uwanja wa Songwe ni umetolewa kama ambavyo mkoa wa Kilimanjaro unaitwa kwa jina la Mlima Kilimanjaro,
Mkoa wa Rukwa unaitwa kwa sababu ya ziwa la Rukwa. Mkoa wa Ruvuma unaitwa kwa sababu ya mto wa Ruvuma. Kwa hiyo hata ule mkoa, ule uwanja uliitwa kwa sababu kuna mto ambao unaitwa Songwe kama sehemu ya kutangaza kivutio. Kwa hiyo hatumaanishi sisi wabunge ambao tunatoka mkoa wa Songwe tunataka uendelee kuitwa kwa mkoa wetu.
Umeeleweka Mheshimiwa? Umeeleweka. Nimesema kwenye suala la jina la uwanja wa ndege hakuna tena taarifa. Tuendelee Mheshimiwa Suma.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninakushukuru sana. Ninaomba niseme hivi, ninaongea haya kwa msisitizo. Mimi binafsi nina wageni zangu walikuwa wanatoka Ulaya kuja kunitembelea, walibaki wanahangaika angani, maana walikuwa hawaoni jina la Mbeya International Airport, wanaona hawajui wapi.
Taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba
Taarifa Mheshimiwa. Taarifa.
Mheshimiwa Suma, taarifa. Mheshimiwa Ahmed Shabiby.
Mheshimiwa, watu wa huko wanang'ang'ania uwanja uitwe Songwe na Songwe nao watakapopata uwanja wao utaitwa nani?
Mheshimiwa Suma, unapokea taarifa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaipokea taarifa Mheshimiwa Shabiby kwa kupiga magoti. Asante sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nadhani nimeeleweka namna ambavyo wageni zetu wanakuwa wanasumbuka wanapotaka kutua. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitashukuru sana endapo serikali italichukua hili kwa maana ya kuandika ule uwanja jina stahili Mbeya International Airport, kama mnaona kwamba inafaa kuandikwa jina, kwa sababu Mheshimiwa Tulia Ackson ni mwenyeji wa mkoa wa Mbeya, basi uitwe Tulia International Airport.